Mwanaume mmoja wa huko Texas nchini Marekani aliyekiri kufanya mapenzi na farasi na kuwanyanyasa kingono farasi wengine amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Jean Marie Bugoma mwenye miaka 24 alihukumiwa Jumatano hii baada ya kukiri kufanya kitendo hicho. Vitendo hivyo vilifanyika katika zizi wanapokaa farasi huko San Antonio, na kwamba amefanya hivyo katika nyakati tatu tofauti kati ya Juni mwaka 2020 na Februari mwaka 2021. Kwenye tukio la kwanza, Bugoma alinaswa na kamera akitembea kwenye zizi hilo akiwa mtupu kama alivyozaliwa, kwa mujibu wa nyaraka za kukamatwa kwake. Mmiliki wa zizi hilo alibaini baada ya farasi wake wawili kujeruhiwa na daktari wa wanyama kubaini kuwa wanyama hao walikuwa wameshambuliwa kingono. Mamlaka zimedai kuwa Bugoma alienda kwenye zizi hilo kwa mara nyingine tena miezi kadhaa baadaye na kufanya mapenzi na mmoja wa farasi hao. Farasi wengine wawili walionekana kuchechemea kutokana na miguu yao kufungwa. Pindi mmiliki alipomnasa Bugoma zizini Februari mwaka jana, mamlaka zilipata warrant iliyobaini DNA iliyochukuliwa toka kwenye farasi hao zilishabihiana na mshukiwa huyo.